Okay, kupitia +255 au sio, unazungumzia Tanzania kama kawa KijiweUkwaju, tunazidi kukusanua na kukuchachua ukwaju bwana. Niko na ndugu yangu kama kawa sumaphd. Eh bwana Sumbantale.
Eh bana Sumbantale ni ndugu yangu, hizo comment nikisoma pale kuhusu kofia na hichi kibegi ndugu yangu.
Mbona umejificha ndugu yangu?
Ngoja leo nijifiche.
Sema ndugu yangu ikofia na hicho kibegi kila siku ndo maana.
Sasa ukwaju unajua
Basi sikia, sio kesi. Washikaji washakuona na kikofia chako kila siku. Jamani, ndugu yangu Suma mmemnyima amani leo kajificha kofia, mna comment sana kofia mara sijui suruali. Basi usijifiche ndugu yangu, sogea kwanza huko.
lakini kuhusu kibegi tuambie kwamba hiki ndo tunatumia kugawa ukwaju.
Ukwaju.
Ukwaju
Sasa kuna kitu nataka nikuchachue ndugu yangu, nikuchachue.
ndugu yangu nipe.
Upo tayari?
Nipo tayari Sumbantale.
Amber Rutty.
Ampata hatimaye.
Hatimaye Amber Rutty amepata dhamana na tumeona isiwe kesi kupitia usiku huu huu. Tuko maeneo ya Kinondoni hapa au sio?
Au sio? Yep.
Tukaona isiwe tabu. Tumekuja mpaka hapa. Tukuchachue.
Yani mumuone huyu mtu ambaye yuko free.
Hatimaye Amber Rutty yuko free. Hivi free unasema free free au zamana?
Usiseme yuko free. Usiseme yuko free kwa sababu bado hajakubalika.
Zamana.
Ile ni dhamana.
Kwa zamana. Zamana oye.
Hatimaye Amber Rutty apata mtu wa kumtolea dhamana. Yaani ni hivyo.
Sumbantale ana masharti lakini.
Ana masharti yake mwenyewe.
Unajua katupigia simu. Sio kesi bwana, yuko jamaa mmoja sema kidogo ana mwili mwili mbavu.
Sijui iko mbavu mbavu.
Sasa tumcheki hapo kati au sio?
Alafu nimemwona. Haina noma. Tuweze tukamcheki au iko kofia iache.
Sumbantale kofia hiyo. Anaitwa nani jamaa mwenyewe? Nasikia jina kama la kwako.
Jamaa anaitwa kwa jina wangu Suma anaitwa.
Suma. Tunawasanua. Bwana ni noma Suma. Sasa unaona umwili ndugu yangu.
Sasa mwili huu, mwili mwanangu baba, vitu vingine.
Mambo blaza Suma.
Ah, safi.
Bwana kwanza hongera ndugu yangu, huu mwili kidogo unajua body gusa Suma.
Ah, mzee.
Gusa.
Brother, tunaruhusiwa kushika lakini.
Sio shida pamoja.
Ruksa.
Wanatingishaga hivi.
Sasa una emtingisha kidogo. Sumbantale. Sasa sikia, bwana sisi bwana tumepewa umbea. Ujioni hii yani tukaona isiwe tabu, tusogee mpaka hapa au sio?
Ndio.
Sisi tumeambiwa kwamba wewe unataka kumtolea dhamana Amber Rutty.
Ndio, mimi nataka kumtolea dhamana Amber Rutty.
Amber Rutty huyu, Amber Rutty au Amber Lulu? Unajua hatujaelewa.
Kuna majina mawili, Amber Rutty na Amber Lulu.
Kuna majina mawili, kuna Amber Lulu, Amber Rutty.
Amber Rutty, yeah.
Sasa Amber Rutty, wewe kitu gani kimekufanya wewe uweze kumtolea dhamana Amber Rutty? Yaani nini kimekuvutia?
Ah, huyo naye binadamu kama wengine. Kuna Wema aitwa dhamana, kuna Kajala aitwa dhamana, kuna Lulu naye aitwa dhamana. Kuna mimi nitoe kumtolea dhamana Amber Rutty. Nimeamua mwenyewe kumtolea dhamana Amber Rutty kwa sababu najua makosa yapo kwa binadamu yoyote.
Sumbantale.
Sasa brother, kwa hiyo uko radhi kabisa, ni straight kama nafasi inatokea kumtolea dhamana unatoa.
Yes, natoa.
Okay. Na vitu gani ambavyo umeangalia katika kumtolea dhamana Amber Rutty? Yaani vitu gani ambavyo umezingatia?
Ah, kumtolea dhamana Amber Rutty nimezingatia sana sana zaidi yani ni binadamu na utu, kwa sababu wewe ni binadamu kama wengine. Umeona, makosa yanafanyika kwa yoyote yule na serikali ina utaratibu wake. Mtu akifanya kosa anatakiwa atolewe dhamana, hii sheria ipo. Kwa hiyo naomba kumtolea dhamana Amber Rutty, naiomba serikali kwa masharti ambayo itakayonipa, haina shida, tutakubaliana nayo.
Sasa labda kuna point ulizungumzia masharti hapa. Sasa kwenye masharti hapa kumekaaje bwana Blaza?
Masharti zaidi mimi nikiweza kama nitafanikiwa kumtoa dhamana, nitabidi mtu nimchukue nikae naye nyumbani kwangu.
Tunawasanua. Hebu ngoja kwanza. Yaani fanyeje hatujaelewa.
Mimi kuelezea kama kimfano umeshamtolea dhamana Amber Rutty na amefanikiwa kutoka.
Hebu tueleweshe ndugu yangu.
Unasema?
Itabidi nimchukue akae nyumbani kwangu, nikae naye nyumbani kwangu.
Noma sana hii.
Haya, sasa nyumbani kwako labda kwa nini nyumbani kwako?
Nipo mwenyewe, sijaoa, nipo msela, na siku zote kuna kazi ndogo ndogo pale. Najua ataweza kunisaidia saidia pale. Kuosha vyombo, kupika na kazi nyingine nyingine, tutakuwa pamoja, haina shida.
Ngoja kwanza, ngoja subiri kwanza Sumbantale.
Sasa
Umezungumzia kuna kazi ndogo ndogo hapa, kupika, kufua, eh? Sasa ina maana blaza kaka wewe rais Amber Rutty ndo mtu sahihi ambaye akija kukaa na wewe atakuwa anafiwa na kupika.
Ya, kwa sababu ambokana mimi na maana kuna vitu vingi ambavyo atajifunza kutoka kwangu.
Okay. Okay brother, na kwa nini umesema aje akae nyumbani kwako?
Nataka aje nyumbani kwangu kwa sababu yule awe kwanza katika utimamu kwanza. Ili ashuhudie makosa, ashuhudie makosa ambayo aliyofanya.
Maadili.
Umeona? Kwa hiyo nitamweka sawa na siku kesi yake itakapofikia, haina shida, mimi nitampeleka.
Umeoa?
Sijaoa.
Lakini Sumbantale, mimi bado hapo nyumbani. Hapo nyumbani hapo.
Mimi namtetea.
Yaani kwa nini simtolee dhamana labda akamwacha kakaa kwake au kwao?
Mimi namtetea. Anasema anataka mtolee dhamana kwa sababu za kiusalama, lakini nyumbani kwake akae naye yeye. Oko wewe pale atakapokuja nyumbani kwako ni kwa ajili ya kupika pika, kufua.
Yeah, kuosha vyombo. Haina shida, ama shida, tutakuwa naye pamoja.
Kazi zingine labda tofauti na hizo za kupia,
Kazi nyingine kuna ndio hivyo, kuna
kudeki,
Kuangalia movie Jumapili usiku.
kuangalia angalia movie Jumapili. Sasa uone kama utakuwa una block sanaa yake, maana pia ni msanii au kwa sababu labda yupo kwenye kesi, kwa hiyo.
Ama shida kwa sababu kwenye kesi ina maana mambo yote ataendelea, mambo akishaisha. Umeona, ndio maana mimi kumchukua Amber Rutty sina kama labda na nia mbaya au labda na kitu gani ambacho nitafanya hivi, kwa sababu yule ni binadamu. Narudia tena kusema nimeguswa.
Kwa hiyo umeguswa.
Mkereketwa.
Yeah.
Na mazingira ya kulala una mazingira yake umeshaandaa?
Yakoje?
Mazingira kwa yapo safi kabisa.
Na labda umemwandalia chumba.
Hebu kwa ufupi.
Kuna chumba pale kimoja, hamna shida.
Chumba. Subiri Sumbantale. Wewe una chumba kimoja.
Hamna shida.
One room. Yaani under one roof wanakwambia.
Mimi si msela, kumbe mimi ni msela. Kwa kama ni msela mimi na maana nitulia kumsaidia yule bwana. Kwa hiyo swala la kulala halina shida.
Tuondoke ndugu.
Shika mic.
Sasa brother. Hebu tuambie kwa nini? Yaani kwa sababu zipi za kufanya ukae naye kwake? Mpe tu mwanangu, mpe ukwaju.
Sababu ya kukaa kwangu mimi.
Mpe ukwaju wako. Weka tu mdomo.
Sababu ya kukaa kwangu mimi hakuna sababu nyingine zaidi ya kutaka kumweka sawa kama nilivyorudia kwamba ni asije akarudia mambo kama haya yaliyotokea. Kingine ni kutaka ni kwamba ni asije pata vishawishi, na ndio maana nahitaji kukaa naye vizuri, nahitaji kukaa naye kwangu ili tu mambo yawe sahihi, mambo yawe sawa.
Kwa hiyo okay, ngoja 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 tuame kitu.
Sumbantale. Sumbantale. Sasa Sumbantale, mimi kuna kitu kimoja ningependa nimuulize hapa bwana ndugu yetu bwana Blaza kubwa, au sio? Wewe umezungumzia kwamba swala la dhamana, si ndio? Lakini pia dhamana tunajua kwamba either labda serikali imeamua kumpa kesi au kumpa labda adhabu fulani, si ndio? Kwa hiyo wewe point yako ipo kwamba huenda kama serikali itatoa fursa ya yani kama kutakuwa kuna fursa ya dhamana, basi wewe uko tayari kabisa kumtolea dhamana kwa moyo mmoja.
Yeah, nipo tayari kutoa dhamana kwa moyo mmoja.
Sasa inakuwaje kama labda gharama ikawa kubwa au vipi?
Mimi cha msingi sasa hivi nitasikia endapo watakaponikubalia serikali kutoa dhamana, basi nitafuata masharti yao, nitasikia masharti yao, kama itakuwa okay, haina shida, nitaimaliza hii swala.
Lakini masharti yako wewe labda unahisi haya masharti yako unahisi haya masharti yako wewe unahisi haya masharti utamuomba mwenyewe Amber Rutty au inakuwa vipi hapo? Hapo wewe tuambie tu.
Mashahidi sio kumwomba mwenyewe Amber Rutty, ila mashahidi kwamba atakapotoka yule, ina maana nitaongea naye mimi. Ni sio kumuomba mwenyewe, sababu kumuomba mwenyewe ina maana
Kama bwana mama 1 2 3 mimi nisaidie kufua na kupika, kwangu
Bana mama maana
kwa sababu
chumba kimoja, niko single
niko single sijaoa.
na sio kama namjua labda simfahamu, ila nimetokea tu kwamba kumtolea dhamana, kwa sababu yule ni binadamu.
mimi. Na unataka awe kupika, hebu tuambie kupika, kufua.
Fua na nini?
Kupika, kufua, kupiga deki, mambo mengine unajua kama tunavyoishi.
Kwako na chumba kimoja.
Okay, Sumbantale njoo, Sumbantale njoo. Okay, wewe umezungumzia kumtolea dhamana Amber Rutty, lakini unafahamu kwamba kule walipo wako wawili, manake kuna Amber Rutty na ule kijana wake.
Na kuna yule kijana mwenzake friend wake.
Vipi kumtolea dhamana yule? Kwa maana utawatolea pamoja dhamana au?
Namtolea Amber Rutty peke yake. Kijana wake atatolewa na atoke mwingine amtolee dhamana kijana wake.
Tunawasanua.
Sasa wewe umeguswa. Wewe umeguswa.
Wewe umeguswa.
Na maana kama umeguswa kwa nini usimtolee dhamana na yule kijana?
Wote.
Wote si wana kesi, wana matatizo.
Mimi nimeguswa na Amber Rutty, mimi nilikuwa mshabiki na Amber Rutty. Angalau yeye kwa nifahamu mimi.
Bwana, leo wapenzi wa Kijiwe Ukwaju nadhani tumewaletea exclusive kabisa kutoka kwa Sumba, ni wajina wangu.
Bwana ndugu yangu.
Lakini hebu tuangalie kama serikali itatoa masharti ambayo atayakubali yeye, au sio Sumbantale? Kwamba Bwana, sisi tunataka dhamana tunatoa, lakini kwa masharti haya. Akiyakubali anasema ana nini? Ana tabu, lakini naye masharti yake ndo hayo.
Sasa Sumbantale, tumesikia masharti ya blaza hapa. Mimi nafikiri tushawasanua wana KijiweUkwaju, au sio? Au kuna chochote kile ambacho utakao useme hapa ndugu yangu?
Chochote tu kwamba wajiandae kwa brand yetu mpya ya KijiweUkwaju, kwa maana tutaanza kuwauzia bidhaa zetu.
Okay, bwana, very soon tunadondoshia bonge moja la brand, au sio, la KijiweUkwaju. Tuwazidi kuwachachua wapenzi watazamaji wa kipindi bora kabisa cha KijiweUkwaju, lakini tumemsikia blaza hapa. Tunamchelewesha ujue bro, acha chelewesha. Sasa blaza wewe ulikuwa si unawahi bro? Maana kidogo huu mwili. Sema amber rutty hawezi kuchomoa hapa.
Hapo.
Mambo ya amber rutty hayo.
Brother Suma, tunashukuru sana
Blaza Suma, shukrani ndugu yangu. Sisi tuna amani na wewe ndugu yangu.
Pamoja sana. Pamoja bwana.
Hatuna noma, au sio?
Nashukuru.
Umlee vizuri dada yetu kama
Basi fresh. Dada yetu basi amber rutty umfundishe fundishe kama hajui kupika basi ajifunze. Au sio?
Hamna shida ya hamna shida tu pamoja.
Hamna shida ndugu yangu Suma. Ngoja mimi ndugu yangu Sumantare.
kwanza. Haya, nenda.
Blaza poa bwana bro. Sasa ndugu yangu Suma, tusogee huku kwanza ndugu yangu Sumantare. Wewe ule mwili kweli unahisi atakuwa anataka afuliwe tu.
Sikiliza. Kuna jambo.
Jambo lipo.
Mimi ndo maana
Jo, eti mimi nataka eti sijui kufua kwa kufua uwezi.
kwa nini afu zamana tu mtu mmoja?
Kilichonichanganya chumba kimoja.
Alafu tena anakuambia eti kulala atalala bila. Afu kwanza umeona eti hapo anaongea anafanya hivi.
Oh, nimeguswa. Angalia, alikuwa fanya hivi.
Anafanya.
Yaani bora ufanye hivi, anafanya hivi. Eti oh, nimeguswa sijui nimeguswa nini? Kwa nini watu yote?
Eti afu unamtaka tu amber rutty afu unashika shika kidevu tu.
Sasa sisi tusijiingize kwenye matatizo. Nyie mmemsikia wapenzi watazamaji, au sio? Bwana, ni kupitia KijiweUkwaju, au sio? Yaani plus 255 wa Tanzania na sisi tupo.
Dar es Salaam Tanzania.
Tunawazidi kuwajaza. Tuko maeneo Kinondoni this time. Bwana, huu ni bado wa moto tumepewa sasa hivi na tunauposti sasa hivi kama mnavyoona tumewaachia.
Sasa hivi.
Lakini pia tuko na wadhamini bora kabisa ambao ni sherehe yako. Hawa jamaa wanabonda sana picha mwanangu.
Si ndo maana tunang'aa.
Tunang'aa.
Yeah.
Lakini katika sherehe yako kuna wajamaa bwana, tuko na Mbogo Junior pamoja na Clouds Phil, au sio?
Clouds Phil.
Jamaa wanakuwa picha kinoma yani. Lakini pia nyuma ya kamera tuko na mnyama Mbogo JR
Mbogo JR pale, yani mzee wa kwenye buku anaongeza sifuri na kwa 10,000.
akisaidiana na mwenzake Clouds Phil, au sio?
Clouds Phil.
Mashine.
Yeah.
Lakini pia ukitaka kutupa ukwaju wa kufa na mtu, au sio? Usahau kupitia akaunti zetu ambazo ni sumaphd, SUMAPHD, na mzungumzia sumaphd, au sio? Unaingia DM au kwenye comment pale unamwachia swala lolote, basi zidi kukuchachua na wewe. Lakini pia unanicheki mimi kupitia akaunti yangu personal kabisa Fesaltz, au sio? Unanicheki pale, gonga like, follow, lakini pia usiache kuacha umbea wote DM au comment yoyote, au sio?
Ai, unadondosha tu.
Nadondosha. Kikubwa zaidi ambacho tunacho ni kwamba pia tuna application. Sijui kama wanajua.
Yeah, tuna application ya Cheni TV, ingia pale Play Store. Kwa watumiaji wote wa Android, ingia pale, jipakulie application yako bora na safi kabisa. Utakuwa updated na kila kitu ambacho tutakuwa tuna drop.
Vitu vingi ambavyo vipo, au sio? Lakini pia kikubwa kabisa usisahau uzidi kutuona sisi kila siku, au sio? Usisahau kusubscribe Cheni TV Online pale na kubonyeza kikengele kile. Kile kikengele sio kinaitwaje kile? Kiring.
Inaitwa Bell.
Kiring. Bwana, sasa hivi mambo ni hivi tu.
Mambo hivi zamana ya Mbaruti.
Zamana. Yaani sasa hivi ni zamana tu.
Tutaka kutoa zamani.
Mchezo wa zamana tu sasa hivi Shen's type.
Sumbantare wamekufa.
Kwa masiala. Bwana, tumwachie mwenye kamera yake, au sio? Usishangae wewe.
Tunawasanua.